Mara kadhaa Hamisa Mobetto amejikuta katika skendo ya kuambiwa kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiiba sana wanaume za watu, hasa wanawake zao wanapokuwa katika ule wakati wa kulea, kujifungua na kadhalika. Jana Hamisa Mobetto aliweza kuposti hizi picha akiwa na Aziz Ki huko Dubai, na aliziposti usiku wa saa 6, lakini watu wali comment nyingi sana. Mpaka sasa hivi tunazungumzia comment 8,000, na hii inakuja baada ya Hamisa kuwa anakataa sana kwamba yeye hatoki kimapenzi na Aziz Ki, lakini siku ya jana ameposti hiyo picha pamoja na video, alafu akaandika he is exactly the poem I wanted to write. Hii hiyo inamaanisha kwamba Hamisa amezama katika penzi na Aziz Ki. Sasa swali la kujiuliza ni kweli Hamisa Mobetto amezama katika mapenzi na Aziz Ki? Ni kweli wana mahusiano au wanatuchezea akili? Lakini je, kama kweli wana mahusiano, Hamisa Mobetto anampenda kweli huyu Aziz Ki ama kuna kitu, kuna namna hapo ambayo inamfanya aweze kuwa na yeye karibu? Sasa kabla hatujaenda mbali, nataka nikupitishe katika page ya baby mama wa Aziz Ki ambaye amezaa naye hivi karibuni, na baada tu ya kuzaa naye Bwana Aziz Ki akakata mawasiliano na kuendelea na maisha yake mengine. Huyu hapa anaitwa Vika Shera katika Instagram yake na ni mwigizaji katika kiwanda cha Bongo Movie. Huyo hapa mdada mzuri kabisa na ametelekezwa na mtoto huyo hapo. Bwana, unaambiwa za chini ya carpet zinasema kwamba Azizi alikuwa anaagiza mtoto atumwe kwenye Uber ili aweze kupelekwa kule ambapo yeye yupo, ila mama mtoto asifike huko yeye aliko. Hizo ni dondoo za chini ya carpet zilizowahi kuandikwa na Juma Lokole, na hiyo ikawaleta mtafaruku kweli kweli mpaka wakafikishana mahakamani. Huko mahakamani kuna mambo mengi yanaendelea baina ya huyu mwanadada pamoja na Aziz Ki, na kabla mambo hayajapoa tayari tunaona Hamisa Mobetto ashaweka hadharani, ashajibebea goma lake, au sio bana? Sasa hizi mambo bwana zinamweka katika wakati mbaya sana Hamisa, kwa sababu ukiangalia kile kipindi ambacho Zari alikuwa ni mjamzito wa Dylan, nadhani mnakumbuka, ndio iko kipindi pia Hamisa alikuwa mjamzito wa Nillan, na akaweka wazi kabisa kwamba yeye ana mimba ya Diamond, na alipokwenda kujifungua pia tulimuona Mama Dangote pale. Hiyo inamaanisha kwamba ni kweli alikuwa na ujauzito wa Diamond na Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa hizi mambo zinamfanya Hamisa Mobetto kuonekana na taswira tofauti. Mnajua tumezoea kumuona Hamisa akiwa na sura ya upole, hajibizani na watu, hapambani na watu, lakini hii inaleta taswira nyingine, na kuna baadhi ya comments pia nimeona watu wanasema kwamba Hamisa ni mpole lakini anajificha nyuma ya vivuli vya vitu hatari sana. Kwa mfano, haya masuala kama hayo, vitu hatari hatari vya kuparanganisha watu, mahusiano ya watu na nini, anavifanya vitu kama hivyo, lakini akichambwa hajibu. Yaani akichambwa na watu haongei, ila anatuma timu yake na kwenda kufanya mashambulizi kwa wale watu ambao wanakuwa wanamchamba. Sasa Juma Lokole pia aliweza kutoa maoni yake juu ya hiki ambacho kimeendelea ama kimetokea, na mkumbuke tu Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao hapatani vizuri na Hamisa, hapatani vizuri na Zuchu. I don't know what's wrong with Juma Lokole, amekuwa hapendi wanawake wa Diamond, yeye hawapendagi tu. Baada ya hizi picha kupostiwa usiku wa manane, Juma Lokole bwana lilimfurukuta na akaamua kulitema moja kwa moja. Aliandika kwamba video za zamani walishaendaga huko Dubai. Dada alitaka kuvishwa pete huko huko Dubai. Mama mkwe hamtaki dada yetu kabisa, anamtaka yule mwenye mtoto. Na ukiona wanajiposti basi ujue Azizi ameshapata hela. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole kwa maoni yake juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya Hamisa pamoja na Aziz Ki kwa sasa hivi, kuamua kujiweka public kwamba wao wana mahusiano. Hatujui what's going on with Kevin, hatujui kama tayari wameshaachana ama kuna nini kinaendelea, we don't know. Unajua ukishakuwa kwenye spotlight mahusiano lazima yawe magumu. Yaani mahusiano usipoyapambania hutoboi kwa sababu ya umaarufu wako. Huyo ni Juma aliandika hayo aliyoandika, lakini Karima Story, nadhani mnamjua huyu mbea wa Instagram, yeye akaja akamwambia Juma kwamba pole sana shoga yangu, kapo yako ya kaka yako imekushinda, imechanganyikiwa. Hapa anamzungumzia Diamond na Zuchu, anamwambia Juma kapo ya Diamond na Zuchu imekushinda, sasa unataka kuingilia kapo ya taifa, itakuaibisha. Hii ni true love, watu wanapendana, acha watu wa enjoy. Soon Hamisa Mobetto anatambulishwa ukweni na pete juu. Kwa hiyo hayo ni mawazo pia ya wadau wengine mbalimbali kutoka katika mtandao huu hapa wa Instagram. Kila mtu anatoa mawazo yake, kila mtu anatoa maoni yake jamani. Kwa hiyo Juma yeye ameona kwamba hapa hamna lolote. Sokeri yeye anamtetea Hamisa Mobetto, wakati Juma anatamani sana huyu mwanadada ndio angeshika hatamu hapo katika hiyo issue ama hilo penzi la Aziz Ki. Lakini binafsi mimi sijui situation nyuma ya kupata mtoto kwa hawa wawili, lakini mimi ningependa kuwapa ushauri dada zetu Gen Z, hasa hasa nyinyi watoto wa 2000. Jamani, hawa wacheza mpira sio kuwashobokea wacheza mpira hawa, kwa sababu hawa bana wanahama mataifa kila leo, kila uchao, na mara nyingi mataifa mengi ambayo wanakuwa wanakwenda kuyachezea huko nako wanaanzishaga mahusiano mapya. Kwa hiyo ukienda kula kwa mchezaji, kula pole pole, acha kujiungamanisha, unajifanya wewe tena ndo wife material mpaka unambebea mimba na kumzaa. Tumeona tuna watoto wa Kichina wengi sana. Dada zetu wanachukua mimba za maconstructor ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya kazi. Tunaona vishombeshombe wa Kiarabu kibao Uswahilini hawana malezi. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wao walidhani hao wakandarasi watadumu hapa Tanzania, lakini ukweli ni kwamba wengi wanakuwa wameacha familia zao huko kwao. Kuna baadhi ya comment pia nimeona zinamwambia Aziz Ki kwamba wewe umeacha mke huko kwenu, mbona tena huku unafanya nini hivi mambo haya? Kwa hiyo hapa hatujapata uhakika, lakini kama kweli Azizi ameacha mke pia huko kwao, kiukweli hii haijakaa vizuri, yani haijakaa sawa kabisa. Toto zuri, toto nene, unalitelekeza we baba, inakuwaje? Dunia hii sasa. Mwanamke ukiona mwanaume tena mchezaji mpira, unajua ana hela, unajipeleka mzima mzima, kitakuramba wewe. Achana na maconstructor na wachezaji hawa, kula pole pole kama Gigy Money. Mnamwona Gigi yuko na mchezaji wake wa Kijamaika ambaye anachezea Ethiopia huko, anasafiri naye, anaenjoy naye, anakula bata. Lakini swala la kumzalia mtu jamani, ni hatua nyingine kubwa sana, na tuwe makini mno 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 kwa maamuzi ambayo tunayachukua, unless huyo mtoto umeamua kumzaa wewe kama wewe na una uhakika unaweza kumudu gharama za maisha yake, hata kama baba yake hatakuwepo maishani mwako. Lakini ni asilimia chache sana kuweza kudumu na baba ambaye ni mcheza mpira, ambaye alikuja tu kucheza mpira nchini kwenu, ambaye si mkazi na pengine ana uwezo wa kuondoka muda na saa yoyote. Ni hatari sana, mna risk maisha ya watoto wenu kukosa malezi ya baba. Ehe, bora baba akiwepo hapa hapa, hata kama wewe ni single mama, kuna uwezekano wa baba yake kumuona mtoto kama utahitaji ama kama itahitajika, lakini mtu tayari asharudi kwao huko, sijui ni wapi, ni Burkina Faso ama ni wapi, mnikumbushe Aziz Ki anakotokea. Anyway, habari ndio hiyo. Usiku wa jana Hamisa amechafua hali ya hewa katika Instagram baada ya kutupostia alichotupostia, ila Hamisa hana aibu jamani. Eish! Ingekuwa mimi ningeacha kabisa kuposti posti mahusiano yangu, kwa sababu watu wananihesabia leo Juma, kesho Shabani, kesho kutwa Alex, mara sijui Kevin, mara jamani jamani. Anyway, bye.